Edwin Watenya Sifuna ameharibu hesabu. Sifuna ameharibu hesabu. Serikali saa hii iko na wasiwasi. Opposition saa hii wako na wasiwasi. Walikuwa wamejipanga. Serikali ilijua either itakuwa Gachagua ama Kalonzo ama Martha, hiyo ni mteremko. They knew if you bring those people ati ndio wanasimama nao kwa kura watashinda. Lakini sasa Mungu naye ni nani? Akainua Watenya Sifuna na Wakenya wamemkubali. Kama unafikiria na kudanganya, uliza watu wa Keumbu. Keumbu walirusha mawe kwa convoy ya Linda Mwananchi. Wakenya wakaambiwa msinunue. Wakenya nao ni nani? Wenye wanasafiri kupita Keumbu hawakununua. Wenye wanasafiri wengine hawajaiona Sifuna na macho hivi. Hawajai kutana na Sifuna hivi. Lakini vile walisikia tu gari ya Linda Mwananchi lirushiwa mawe, wakasema hatununui na hawakununua. Tell me who has such influence in this country right now. Ni mtu mmoja, Edwin Watenya Sifuna. Opposition saa hii imechanganyikiwa. Unaona Gachagua anapiga kelele, oh, sitaki Linda Mwananchi Ol Kalou. Kwa sababu Linda Mwananchi wakikuja, they will sway the vote. Na yeye hataki isemekane kwamba Linda Mwananchi ndio walisaidia mtu wa DCP akapata kura. He thinks he is a man of his own. But you and I know, Gachagua akisimama na Ruto hivi, Gachagua anaenda nyumbani mapema sana. Lakini ukisimamisha Sifuna na Ruto hivi, haiwezekani. Kanduyi wamesikia tu Sifuna, Sifuna, Sifuna na yuko akukua, kulikuwa na broad based huko, lakini ilikuwa tu Sifuna, Sifuna. Hata mimi hapa penye niko naimba tu Sifuna, Sifuna. Na wewe ish, ai, tuko na president. Kama bado mlikuwa mnafikiria ati oh, tukisimamisha mbuzi na serikali mtachagua mbuzi, tumetoa mbuzi sasa tuko na mtu. Hatunako mbuzi. Wewe.